Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Muksini.
Eh?
Naitwa Muksini.
Unaitwa Musini.
Muksini. Eh.
Umeonaje mchezo wa leo wa Simba? Kama wewe shabiki wa klabu ya Yanga hii leo umekuja katika mchezo wa Simba, umeonaje namna ambavyo wamecheza?
Mchezo umekuwa vizuri kweli. Na Simba wanaonekana wamerudi. Wale Simba tulikuwa tunawajua. Wamecheza vizuri kiukweli. Eh.
Unawashauri nini yani kwa namna mchezo ambavyo ulivyouona?
Sasa hivi kocha
Watu wa Yanga, mnaoje watu wa Yanga. Sasa unaongea nini?
kweli wamerudi katika
Alikuwa anataka atoe maoni yake, ameonaje mchezo ulivyo?
Atoe sio mchezo, atoe maoni ya mazoezi ya leo. Leo tumefanya mazoezi, tuna mechi kubwa, mechi dume, mechi ya bwana Benchikha. Ni mazoezi ya Benchikha, kwa hiyo mtupe nafasi. Hii mechi yetu bwana. Kaka ulikuwa unataka kuongelea nini?
mechi iko vizuri.
Una cha kuongea?
Mimi nilikuwa nawaambia tu mechi iko vizuri.
Au tuseme umepigaje hapo?
Hamna, wamecheza vizuri leo.
Wamecheza vizuri.
Vizuri kabisa.
Leo tumecheza vizuri. Sio tumecheza, leo tumefanya mambo, sema hivi mazoezi ya Simba leo yamechangamka.
Wamecheza vizuri. Sema tutajua Simba yenyewe kama imerudi kweli mechi ya Jumanne.
Ndio tutajua.
Jumanne. Ndio tutajua.
Mkirudiana nao sasa hivi vipi na kwaje?
Saa hizi tutapiga 7.
Umeona? Umeona huyo? Kapagawa. Tumemaliza mazoezi yetu salama, tunashukuru Mungu. Na uzuri Captain John Raphael Bocco amekuja kutia fatha, ameruhusu kwamba Jumanne ni rasmi Mwarabu anastahili kufa pale kwa Mkapa. Kwa hiyo tunaanza mshamsha zetu kesho mapema kabisa. Utakuwepo Mbagala kesho? Lazima uwepo. Kwa hiyo tunaanza mshamsha zetu kesho Mbagala pale na sogeni kuandishi msije mkagongwa na magari. Na uzuri ni kwamba kwa mujibu wa Benchikha ameridhishwa na mazoezi ya leo. Wachezaji wamefanya warm up ya kutosha, mazoezi mazuri na tumeweza kupata ushindi wa goli 3. Kwa hiyo binafsi tunajiandaa na mechi dume, mechi ambayo hatuna chaguo kaka.
Tutarajie nini kuelekea mechi hiyo dhidi ya Wydad?
Ya Wydad. Sasa kaka utarajie nini?
Ni mazoezi yale yale au itakuwa ni mechi kabisa?
Sasa leo ndio tumefanya mazoezi. Mazoezi si leo, mechi Jumanne. Si ndio? Kesho tunaanza amsha amsha, yani kesho ni shughuli rasmi inaanza. Si ndio nimekwambia captain ametia Fatiha tayari, ameruhusu. Captain katia Fatiha, karuhusu kwamba jambo limebarikiwa, lina heri, liende. Sijui umenielewa kaka?
Baadhi ya mashabiki jukwani kule wameonekana wakibado wakilalamikia kiwango cha Onana. Kwa upande wako, maoni yako binafsi juu ya Onana pamoja na kiwango ambacho ameonyesha baadhi ya wachezaji wengine ambao walikuwa wakilalamikiwa hapo nyuma?
Nafikiri tumemkabidhi Benchikha kazi na tumemkabidhi mwalimu wa fitness. Ukimwangalia Onana wa mechi zote ambazo amecheza ni tofauti na Onana wa mechi ya Egypt kule Marrakesh, lakini pia leo yani leo alikuwa anatoa assist karibia 2. Na ile assist ametoa badala ya kipa kutema mpira sasa amepiga yeye, kipa akatema. John Bocco akaja kumaliza.
Lakini kumeonekana na magoli mengi sana ambayo Simba wameonekana wakipoteza na.
Kaka, si mazoezi, mbona unaforce mtu apigwe 7 kwenye mazoezi? Unataka kesho kutwa mtu akitwa mazoezini asije? Haya ni mazoezi tu. Yaani sisi wenyewe tumejiridhisha kwamba mazoezi yamekamilika rasmi, mechi kamili ni Jumanne dhidi ya Wydad. Shughuli inaanza kamili. Sisi tunasema umepigaje hapo?
Kwa hiyo tuseme mechi siku ya Jumanne dhidi ya Wydad chache sana zitakuwa ngapi?
Dhidi ya Wydad.
Chache sana.
Kwa fataha ya John Bocco leo tutamfunga 2.
Mbili tu.
Kipigo ambacho hatasahau. 2 tu. Yule mkubwa mwenzetu tupo naye top 10 kwenye klabu bora barani Afrika, hatuwezi kwa sababu mara nyingi huwa tunakutana naye. Kwa hiyo yule ndugu yetu hatuwezi kumpiga goli nyingi, lakini kiukweli kabisa Jumanne Wydad atachagua yeye. Anataka afe kifo gani? Japokuwa kifo ni kifo.
Umeonekana ukimsifia Onana. Unahisi ukimwangalia Onana
Umeonekana kumbe.
kwa maneno yako ulivyoongea ni kama vile umemsifia Onana. Ukimwangalia Onana kwa sasa hivi alivyo, unaweza kumfananisha na mchezaji gani wa mbele?
Nafikiri Onana ni mchezaji mkubwa sana. Kiwango chake ni bora sana.
Kama nani?
Mbele
Mchezaji wote wa mbele ambaye unaweza kumfananisha na Onana.
kuna level akiifikia nitakwambia yani ule ukubwa wake, ile level yake unamuona huyu bado.
Kwa bado Onana hajafikia level hiyo.
Yani ndio anaanza yani anaanza kurudi kwa sababu atajipata very soon mbele ya Benchikha tena kaka.
Anajitafuta. Bado hajajipata.
Benchikha, unauliza embe kibada anaanguka bila upepo.
Poa poa, nakubali.
Tumemaliza?